Kuabudu ni kumtumikia. Katika kuabudu ni kuenda na kuwasiliana na yeye katika maombi. Katika kuabudu ni kwamba sasa unaunganika na Bwana, mambo mengi unawacha nyuma. In the mighty name of Jesus. Nokalaboza, you are faithful God. There is no other God like you. Oh King of Glory, tunakushukuru kwa kuwa wakati huu umetuleta mpaka umetufikisha hapa Bwana. Tunaweza kusema wewe ni Ebeneza katika maisha yetu. Asante Bwana. Olakashandaraza. Hebu tangaza, weka mawazo yako. Can you go deep? Can you go deep? Enda ndani uone ni kwa nini umeimba wimbo na unaona wimbo ukinena katika moyo wako ama kwa masikio yako, because we serve a mighty God. Dakalabaza. Hebu mwambie Bwana, mwambie Bwana, jitangazie. Oh, rashakataralaba. You are a righteous God. You are a marvelous God. Wewe ni Mungu kwa maisha yetu. Wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe ni Mungu umetuleta umbali huu, hakuna mwingine. Oh Jehova Mfalme, dakazantarabaza lekalabosheketakaya rita kama zanta. Ewe umekuwa Mungu, umekuwa mwaminifu, umenirukisha katika mioto. E Bwana wa majeshi, umeniwezesha mahali kumekuwa magumu. Nimepitia hata katika vitisho, nimepitia hata katika hali ya kurudi nyuma, lakini umekuwa Mungu, na ndiposa leo hii nasimama kwa uwezo wako. Nimepigana vita ambavyo hata sielewi, lakini Mungu wa majeshi umenipigania. Nasema asante na kushukuru Bwana, nasema ni wewe, nasema wewe ni mwaminifu, nasema hakika Bwana umenitoa mbali, na ndiposa natangaza iwaje iwe nini, nitakuabudu. Iwaje iwe nini, nitakutegemea. Iwaje iwe nini, Mungu wa majeshi, nitakuangalia wewe, kwa maana wewe ni Mungu wangu. Kwa maana Jehova, hakuna wakati Baba umeniwacha, hakuna wakati Baba umekosa Bwana Jehova kunie kuwa pamoja nami. Oh Baba, hata wakati ninapokuacha wewe unakuwa pamoja nami, unakuwa mwaminifu. Oh Mfalme, hata wakati sikukumbuki, niko katika mambo yangu, wewe ni Mungu bado unanifuata. Oh my Father, ni asante kwa uaminifu wako, kwa kuwa hujawahi niwacha, kwa kuwa Mfalme, ndiposa niko mahala hapa katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Mfalme, asante Mungu wa majeshi, asante kwa kuwa wewe ni Mungu, asante kwa kuwa Mfalme umetenda mambo makuu yale ambayo Bwana siwezi kutamka, yamekuwa ni mengi. Oh God, thank you Jesus, thank you Jesus. Shukuru tu Bwana, shukuru tu Bwana. Just thank God to open the way for February. Shukuru Bwana, shukuru hata kile huelewi, shukuru hata kwa sababu ya uzima, shukuru hata kwa yale ambayo hujapokea, lakini unaaminia Bwana. Just thank God because he is faithful. Oh, katakarabozanta. Asante Bwana, asante kwa upendo wako, asante kwa uaminifu wako Bwana, asante Mfalme kwa kutuleta umbali huu. Asante Bwana kwa makubwa yaliyoko mbeleni ambao unaenda kutenda Bwana. Asante Mungu wa majeshi kwa kuwa hata maombi ambayo nimeomba muda mrefu sijajibiwa, nasema ni asante kwa sababu naipokea katika jina la Yesu kile ambacho kimekuwa ndani ya maisha yangu, na kushukuru kwa kuwa Bwana una Na akaanza kuona ukuu wa Bwana. Ndiyo sababu kikombe chake kilifurika, kikombe chake kilifurika. Kwa hivyo tunatangaza sasa. Nataka ushike kitabu chako. We want to declare this word. Sasa tunataka kukitangazia kwa maisha yetu, tutangaze. Tunaisikianga tu, labda saa zingine tunakariri tu, lakini tunataka sasa iwe the reality of life, kwa kuwa Bwana ametusaidia. Amen. Haleluya. Na wakati tunapotangaza, tafadhali tangaza ukiwa umeamini. Tangaza ukijua unatangazia maisha yako. Tangaza ukijua ya kwamba unaamini yule ambaye anaenda kusaidia. Amen. Psalms 23. Neno la Bwana linasema katika version yangu inasema, "The Lord is my shepherd.
Lord is my shepherd.
The Lord is my shepherd.
The Lord is my shepherd.
I shall not want.
I shall not want.
I shall not want.
I shall not want.
He makes me lie down in green pastures.
He makes me lie down in green pastures.
He leads me beside still waters.
He leads me beside still waters.
He restores my soul.
He restores my soul.
He leads me in the paths of righteousness
He leads me in the path of righteousness
for his name's sake.
For his name's sake.
Though I walk
Though I walk
through the valley of the shadow of death,
through the valley of the shadow of death,
I will fear no evil.
I will fear no evil.
For thou art with me.
For thou art with me.
Thy rod and thy staff, they comfort me.
Thy rod and thy staff, They comfort me.
They comfort me.
They comfort me.
Thou preparest a table. Thou preparest a table before me in the presence of my enemies.
Before me in the presence of my enemies.
Thou anoints my head
Thou anoint my head with oil.
with oil. My cup runs over.
My cup runs over.
My cup runs over.
My cup runs over.
Now say, surely goodness and mercy,
Surely goodness and mercy,
they shall follow me all the days of my life.
they shall follow me all the days of my life.
Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, of my life, of my life.
Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, of my life, of my life.
Thank you, God. Thank you, Jesus. Shukuru tu Bwana. Anza kushukuru, kwa kuwa katika kumshukuru Bwana ni kwamba sasa unafungua milango zako, unafungua upenyo wako. Bwana atakupigania kwa sababu ni kwa imani, ni kwa sababu ni neno lake, na ya kwamba atalifuatilia. Anza tu kushukuru Bwana. Leo ni tarehe 1. Ni nini unacho katika moyo wako? Ni nini unataka Bwana akufanyie? Maana yeye sasa ni mchungaji wako, yeye atakulinda, yeye atakuchunga, yeye atamaanisha atakuwa pamoja nawe. Hebu mwambie Bwana ya kwamba, hebu Mfalme, wema wako na fadhili zako zitanifuata katika maisha yangu, kwa kuwa wewe ni Mungu. Hebu tangaza tu hilo neno kwa ajili ya siku ya leo. Tangaza, kwa sababu katika kutangaza kuna nguvu. Katika kutangaza na kudeclare ni kwamba sasa ni wewe, hayo maneno inakuwa kwako. Ni jambo gani limekuwa ngumu, lakini Bwana ana uwezo wa kufanya kikombe chako kikafurika katika jina la Yesu.
Hata ujapokuwa mambo inapokuja magumu, hata nitakaposikia mambo ya mauti na vifo, Baba Jehova utanisaidia, sitaogopa kwa kuwa uko pamoja nami. Hata kama nitasikia mambo ya vitisho, Mungu wa majeshi utakuwa pamoja nami. Na ndiposa natangaza, wewe ni mchungaji wangu, wewe ni mchungaji wangu, utanisaidia through February, maana za Februari tumeikabidhi mikononi mwako. Wewe Mungu uliye na nguvu, wewe Mungu uliye na uwezo, ndio sababu twajiachilia kwako kama kanisa lako Bwana, kama waaminio wako Bwana, twajiachilia kwako, twajiachilia kwako, twajiachilia kwako, twachilia mahitaji yetu kwako, twachilia watoto wetu kwako, twachilia nchi yetu kwako, twachilia jamii zetu kwako, twachilia watoto wetu kwako Bwana, maana Baba wewe ndiwe mchungaji bora kazanta. Fimbo yako Bwana Jehova yatufariji, gogo lako na fimbo yako vitatufariji. Oh my Father, ni wewe Bwana. It is you God. It is you Jehovah. Ni wewe Bwana Mungu wa majeshi. Ni wewe Jehova, ni wewe mwaminifu, ni wewe tegemeo, ni wewe msaada. E Mfalme, nani kama wewe? E Jehova, katika maisha yetu mtakatifu, wewe unaposema wewe ni mchungaji wetu, tunajua kwamba Mungu utatuchunga, utatusaidia katika mapito, katika wokovu. Mara mingi tunaanguka, lakini ukiwa mchungaji wetu tutasimama tena katika jina la Yesu. Yale imeonekana kama giza, wewe Bwana utatuangazia na tutaona mahali ambapo adui amechukua nafasi. Mungu wa majeshi, tunakuamini ya kwamba wewe Mungu kupitia Yesu Kristo haujashindwa vita. Hakuna mahali tumesoma kwa neno lako ya kwamba ulishindwa vita, but you are a victorious God and King of glory. As we are in you and you in us, we shall be victorious. Oh, in the Kalabakashataralabazai. We bless your name, O God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Through the name of Jesus, we are more than conquerors. Through the name of Jesus, we shall, oh God, win. Through the name of Jesus, we shall be victorious. Through the name of Jesus, oh God, we shall stand. Oh Jehovah, even if we shall fall 7 times, we will stand again. We will stand again. Even when we are few, Father God, a time is coming. A time is coming. A time is coming. And we are declaring that God, we shall be many. We shall be many, oh God. Even when we are seeing empty seats, oh my Father, we thank you because we shall have to look and not buy more chairs because of many that are coming. In the mighty name of Jesus. Thank you for those many that are coming. Thank you for those that you have prepared, oh God. Thank you for those that you are calling, my Father. Thank you for those that are within us, because you are God. Wewe ni Mungu. Pokea sifa na utukufu, maana hakuna Mungu kama wewe. We thank you, our Father. You are our shepherd, O Lord. We shall not fear. Ambia mwenzako, I shall not fear. I shall not fear. For the Lord God Almighty in me, who is greater than that one in the world. I shall not fear. I shall not fear. February, February, we thank you. We thank you because we are at your door. Because we are at your door.
Open for us now. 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 In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kile umetupangia, kile umetupangia Mungu kwa ajili ya Februari, Baba Jehova, tunaitisha kwa jina la Yesu. Kwa uwezo wako tunaitisha mapenzi yako Bwana juu yetu Bwana, kuhusu Februari tunaitisha Jehova, tunaitisha Bwana, uzima wetu mikononi mwako, jamii zetu mikononi mwako, taifa letu mikononi mwako, kanisa lako mikononi mwako, mahitaji yote mikononi mwako, in the mighty name of Jesus. Pigia Bwana makofi kwa sababu yeye anaweza. We thank you, Lord. Thank you, Jesus. In the mighty name we pray and believe. Amen.
Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako, salimia mmoja, salimia wawili, karibishe kwa nyumba ya Bwana tunapoenda kuabudu. Tembea tu Yesu polepole.
Angalia saa nikasema, yaani kumbe masaa inaisha ninacheza. Bwana asifiwe. Nataka kushukuru Mungu asubuhi ya leo, siku njema ambayo umefanya. Tumefurahia katika uwepo wa Bwana. Tunaposifu na kurukaruka na kucheza cheza, Mungu anafurahia, anashuka katikati yetu. Amen. Nimefurahia nikalia kidogo wakati ameimba akasema, "Yesu nipembeleze unibebe." Sijue umesikiaje, kitu imedrop tu ndani ya moyo wangu, yaani whichever way I go, hata kama ninaasi kiasi gani, ninaomba Yesu anipembeleze anibebe. Can we do that? Pembeleza Yesu akubebe, maana si rahisi. Nimeona hiyo wimbo imeingia ndani yangu, mbarikiwe sana. Have a seat. Amen. Wacha tusimame tu hivyo, maana leo tuna mgeni maalum, tuna neno. Sema tuko na neno, tuko na neno. Kwa hivyo nataka tu tushangilie mgeni wetu wa siku ya leo.